Na tuelekee nchini Sweden ambako kumekuwa na sintofahamu ya uchomwaji wa Quran tukufu. Nako basi nchini humo huenda polisi ikawapa uwezo zaidi wa kuzuia watu kuchoma Quran. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Ulf Kristersson amesisitiza kwamba kanuni za uhuru wa kujieleza zitasalia, lakini akasema huenda ikahitajika kuchukua hatua dhidi ya uchomaji moto wa Quran tukufu iwapo kutakuwa na tishio la wazi kwa usalama wa taifa hilo. David Nkya na maelezo zaidi.
Serikali ya Sweden imeahidi kutoa maelezo zaidi ya hatua zake mpya baadaye hii leo, lakini waziri mkuu wa nchi hiyo tayari ameonyesha wasiwasi wake kuhusiana na swala hilo. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu Duniani imezishutumu Sweden na Denmark kwa kushindwa kuzuia uchomaji moto mara kwa mara wa Quran unaofanywa na baadhi ya wanaharakati. Katika mkutano na waandishi wa habari, shirika hilo lenye makao yake makuu nchini Saudi Arabia limezitaka nchi wanachama kuchukua hatua kali ili kukomesha swala hilo. Katibu mkuu wa Muungano wa Nchi za Kiislamu Duniani OIC Hussein Brahim Taha amesema Sweden na Denmark zinapaswa kuzuia vitendo vya chuki za kidini kutekelezwa kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza.
Nos États membres et le secrétariat général ont constamment envoyé des messages clairs aux gouvernements concernés, leur demandant de prendre des mesures nécessaires pour éviter l'escalade et les répercussions dangereuses que de tels actes de provocation pourraient avoir.
Nchi zetu wanachama wa Sekretarieti Kuu zimekuwa zikituma ujumbe wa wazi kila mara kwa serikali zinazohusika zikitaka kuchukua hatua zinazofaa ili kuepusha ongezeko wa athari za hatari ambazo vitendo hivyo vya uchochezi vinaweza kusababisha.
Il est regrettable que les autorités concernées, arguant de la liberté d'expression, aient continué à fournir des autorisations de manifester ayant permis la récurrence de ces actes contraires au droit international, alors que celui-ci interdit clairement tout appel à la haine religieuse.
Inasikitisha kwamba wanahusika wanafahamika, kila mamlaka zinadai ni uhuru wa kujieleza, zinaendelea kutoa ruhusa kwa maandamano kufanyika na kuruhusu kurudiwa kwa vitendo hivi kinyume na sheria ya kimataifa ambayo inakataza wazi wito wowote wa chuki ya kidini.
Katika hotuba yake ya ufunguzi amesema vitendo hivyo haviwezi kuhalalishwa kwa namna yoyote ile. Nchi zote mbili zimesema zinakataa vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu na wanafanyia kazi jinsi ya kutatua tatizo hilo. Katika mkutano na vyombo vya habari vya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, msemaji wa wizara hiyo Matthew Miller amesema serikali ya Marekani imelaani uchomaji moto huo, lakini akaongeza kwamba haki na uhuru wa kujieleza lazima vizingatiwe.
Of course we are concerned that it could spark violence. That is why we've said we condemn the burning of religious texts.
Ni kweli tuna wasiwasi kwamba inaweza kuzua vurugu. Ndiyo maana tumesema tunalaani uchomaji wa vitabu vya dini.
That's something that we've spoken to a number of times on this podium.
Ni jambo ambalo tumezungumza nao mara kadhaa kwenye jukwaa hili.
At the same time, we recognize the right to freedom of expression, even if it's freedom of expression, acts of freedom of expression with which we may disagree.
Wakati huo huo, tunatambua haki sambamba na uhuru wa kujieleza. Lakini hata kama ni uhuru wa kujieleza, hautakiwi kuvuka mipaka na kuwa kero kwa wengine.
That continues to be our policy. Of course, we are concerned that expression, it's acts of freedom of expression with which we may disagree.
Hiyo inaendelea kuwa sera yetu.
That continues to be our policy.
Jan Eliasson ni waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Sweden. Amesema wanaharakati hao walifanya kwa nia ya makusudi kuleta mgawanyiko na chuki katika jamii.
To me and to most people, I think this is such a blatant provocation which aims to divide people and create anti-Islamic or anti-Muslim feelings in my own country, and also to stop the political process which is underway and which is extremely important for Sweden, and that is the application of Swedish membership to NATO.
Kwangu mimi na kwa watu wengine, huu ni uchochezi wa wazi ambao unalenga kugawanya watu na kuunda hisia za chuki dhidi ya Uislamu katika nchi yangu na pia kukomesha mchakato wa kisiasa unaoendelea ambao ni muhimu sana kwa Sweden. Unapaswa kujua kwamba hisia kali kutoka jumuiya ya kimataifa juu ya uchomaji wetu wa Quran zimekuwa zikitoka Uturuki, na hii imetumika kama sababu ya Uturuki kurefusha uidhinishaji wa wanachama wa NATO wa Sweden, na hii sio tu hatari kwa Uislamu bali hata kwa sera za usalama za Sweden.
You should know that the strongest reactions from the outside world on our Quran burnings have been coming from Turkey. And an insult to people with different opinions. It's also something that affects Swedish security policy.
Nchi hizo mbili zimesisitiza kuwa zinakataa vitendo vya chuki dhidi ya Uislamu, lakini zimesema kwamba zinapaswa kusimamia uhuru wa kuzungumza na sheria kali zaidi za maandamano. Kauli zote mbili zimefuatia matukio kadhaa ya uchomaji moto Kurani tukufu katika wiki za hivi karibuni. Mwezi Juni, mkimbizi Mkristo wa Iraq anaishi Sweden alichoma nakala ya maandishi ya kidini nje ya msikiti mkuu wa Stockholm. Baada ya hapo, mtu huyo aliharibu tena Kurani tukufu kwa mara ya pili wiki iliyopita, jambo lililoipelekea Sweden kuwahamisha wafanyakazi wa ubalozi wake kutoka Baghdad baada ya jengo hilo kuvamiwa na kuchomwa moto na waandamanaji. Kufuatia hayo, wiki iliyopita wanaharakati wawili wa Sweden wenye siasa kali za mrengo wa kulia walikanyaga Kurani tukufu na kuichoma moto karibu na bendera ya Iraq iliyokuwa chini nje ya ubalozi wa Iraq katika mji wa Copenhagen.